Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Karibuni tena vipenzi vyangu wasikilizaji wa sauti hii ya MZIMLE. Karibuni tena katika kipindi chetu tukipendacho cha elimu ya tiba, dawa na marohani. Karibuni vipenzi vyangu almustamiina alkiram, popote muliko katika ardhi hii. Insha Allah leo tutaanza somo jipya lisemalo mambo ya lazima kumfanyia rohani wako. Mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako. Lakini vipenzi vyangu, kabla ya kuianza mada hii, ningependa kutangaza matangazo mawili muhimu. Tangazo la kwanza, wale wanaonipigia simu kwa hii namba yangu ambayo nimeiweka kwenye kioo mnaoiona hivi sasa, mtakapopiga simu yangu, mtakaposikia sauti ya mwanamke msishtuke. Mtakaposikia mumepokewa na sauti ya mwanamke msishtuke. Huyo atakayekupokea wewe ni msaidizi wangu ambaye mara nyingi ndiye anayewasiliana na watu kisha akanijulisha mambo yenu na vile vile akanijulisha majina yenu, na mimi nikawa ni mwepesi wa kufanya kazi mara moja au kumpa maagizo yeye akazungumza na nyinyi, saa nyingine akawaeleza. Kwa hivyo utakapopiga namba yangu ya simu, ukisikia sauti ya mwanamke zungumza naye, usiogope. Na vile vile kama wanitaka zaidi basi atakueleza yeye, mwambie namtaka MZIMLE mwenyewe akupe saa ambayo nitakuwa mimi siko katika majukumu, unipigie wakati wa saa hiyo tuzungumze, au mwambie akupe namba yangu ya pili nyingine ambayo yeye anayo ya moja kwa moja, ambayo wewe waweza wasiliana na mimi kwa njia ya moja kwa moja ukaeleza mambo yako. Naam, hilo ni tangazo la kwanza muhimu sana. Tangazo la pili, darasa zangu hizi ninazoziendesha kwa live ya TikTok zarekodiwa, vile vile zaekwa katika YouTube. Utazipata zote katika YouTube ukisearch. Bora unitafute kwa jina langu, unisearch, uandike MZIMLE Kaimu Idarus, MZIMLE Kaimu Idarus, MZIMLE Kaimu Idarus. Ukishaandika neno hilo utapata mingi na mengineo katika YouTube yangu. Hivyo basi katika TikTok ni darasa hii ikipita impita, au pengine itanukuliwa kipande kidogo kiwekwe katika nini, katika kusikizwa na watu, lakini si darasa nzima. Ukitaka darasa nzima pamoja na kazi zangu, ingia TikTok, ingia YouTube, uandike MZIMLE Kaimu Idarus, utanipata na darasa zote ziko hapo, zahifadhiwa hapo. Kwa hivyo vipenzi vyangu mnaonisikiza hivi sasa usiku huu, nawapenda sana, na wallahi dunia ina watu wema. Nasema dunia ina watu wema kwa sababu mnaona mnavyozifuatilia darasa zangu na vile vile mnavyochangia na mlivyo na imani vile vile kwa yale ambayo mwayapata faida kwenye darasa kama hii ya Sauti ya MZIMLE. Kuweni wana MZIMLE, kuweni watu wa kuisikiza Sauti ya MZIMLE, na vile vile ipendeni sauti hii ya MZIMLE. Karibuni vipenzi vyangu popote muliko duniani, na wakaribisha nikiwaambia karibuni sana kipindi chenu mkipendacho hichi cha Sauti ya MZIMLE. Tukiingia katika somo letu la leo ambalo linasema mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako.
Mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako. Darasa hii ina ilmu ya mambo yasiyopungua 31 yenye ulazima wa kumfanyia rohani wako. Hapa utajifunza kuwa wewe ni mtu wa marohani, na wewe wapandisha marohani, na wewe wajua umuhimu wa rohani. Kwa yule asiyejua akaye akiona yeye hajui mpaka siku atakapojua. Maana wengine hawayaelewi mambo haya, yawatatiza. Somo la kwanza kabla ya kusema ulazima wa mambo yanayofanyiwa rohani wako, somo la kwanza ni kujua ulazima wa mafukizo ya marohani ndani ya nyumba yako kwa siku 7. Nyumba ambayo ina rohani au ina mtu mwenye rohani ambaye ni active. Nasema maana rohani ambaye ni active ni rohani ambaye amefungua mianga yako ya riziki, mashallah, wala bila kuomba wala kupewa. Na vile vile kabla ubaya haujakufika wauona na wamwambia mtu kuwa wewe una ubaya. Yaani mtu akija nyumbani kwako, hata kama ni kipenzi chako, rafiki yako, ndugu yako, wewe waweza muona ukamuhisi na ukajua ambeba kitu kibaya cha kuja kukufanyia wewe mabaya. Watu wenye marohani hawachezewi. Watu wenye marohani hawachezewi kwa sababu rohani wake yuanusa na yuwasikia hisia na yuwahisi kwa wewe ni mtu mbaya, akamjulisha kiti wake, na pia kuwa mbeba kitu kibaya vile vile kiti wake akatumiwa. Kama mfano akuite njoo, umbeba nini mfukoni? Asikubeba kitu. Na pale pale atie mkono mfukoni kwako atoe kitu kibaya umekibeba, pengine ni mfupa wa nguruwe uliandikwa maneno mabaya pamoja na nini na jina lako wewe ambaye una rohani. Sasa huyu mtu atajitetea, hata kama ndugu yako atasema, mimi hii ni dawa, hii dawa yangu hii. Sawa, ni dawa yako. Mbona dawa mfupa nguruwe? Mbona dawa inaandikwa maneno ya kitwala simu na maneno mengine? Kisha la mwisho, mbona kwenye huu mfupa jina langu mimi na wewe dawa yako wewe? Fumanizi hiyo. Msiwatezee watu wenye marohani. Watu wenye marohani ni watu hatari duniani, wasiodhurika, wasiodhuriwa na chochote kile. They are fighters. Wenyewe wazungu wakwambia they are fighters, ni wapiganaji wa kivita. Leo ukiingia uwandani na yeye ataingia uwandani, mshindi atakuwa yeye. Aje akwambie kuwa huno mfupa dawa yako wewe, lakini mbona una maneno na jina langu mimi, utamjibu nini hata kama ndugu yako? Kwa nini isiwe jina lako wewe? Waniroga sio? Maana haya nipatao mimi, kumbe wewe. Na hapo akizungumza kamwe asiwe yeye, awe ni rohani wake ndiye akuaziri mbele za watu wote, pengine kupigwa kelele, watu wote watoke ndani ya vyumba, watu waje washuhudie, hata kama mamako, ndugu zako mnaokaa ndani ya nyumba, watu waseme, lakini kweli anasema kweli, kwa nini yeye mfupa una jina la mwenzake si lake? Na haya ndio mambo watu wafanyana ndani ya majumba. Lakini ukiwa na rohani utaujua haraka ubaya wa mtu anaotaka kukufanyia wewe. Ndio maana watu wengi hawataki watu wapandishe marohani au wawe na marohani. Wawapiga vita marohani kwa sababu marohani ni CCTV. Marohani ni CCTV. Waona na watu wa ushuhuda, evidence ya wazi. Kitendo hichi na mwenye kutendewa ni mimi. Vile vile rohani ana tabia ya kukujuza kama kesho kuna jambo Au akakuotesha ukaota kwa kuna jambo kesho litatokea na likatokea kweli. Ushawahi kaa ukaona hivyo, ukawaza, au ukalala usingizini ukaota nyumba fulani kesho kutatokea jambo fulani, na ukiamka kweli kwa fungwa vyandarua kuna harusi, na wewe uliota kesho kwaolewa nyumba fulani kutakuwa na harusi, na ulijua harusi kabla vyandarua wala kupigwa magwaride. Wewe unaweza kuiota leo, kesho asubuhi ukiamka saa 4 saa 5 nyumba fulani hiyo hiyo uliyoiota, nyumba hiyo hiyo kuna harusi na tayari kwa fungwa vyandarua vya harusi. Rohani ya kujuza jambo kabla halijatokea, ili likitokea utaliona kama lile uliloliona wakati ule lilikuwa waliwaza au uliota. Marohani wana vipawa vile vile vya kumwokotesha mtu vitu vya thamani, kumjengea mtu mapenzi akapendwa na watu wakubwa, na vile vile pia yeye mwenyewe akawa mtu mkubwa siku za nyusoni, na vile vile akawa na nyota ya mambo makubwa. Marohani vile vile wakiwa active, watakiwa rohani wa kila mtu awe active kitwani. Yaani wewe kama rohani wako alala, yuko sikuwa hayuko, lakini kuna marohani waliolala, huna ujielewalo wala hakupi mwongozo wala hakutoi kwenye ufukara wala vile vile hakukingi na mabaya wala hakuonyeshi mazuri wala vile vile hakupi mapenzi ya kupendwa na kila kitu. Basi wewe rohani wako alala, muamshe, muamshe rohani wako. Marohani wana uwezo wa kufanya vitu mbio mbio. Marohani ni majini wema, marohani ni majini wema, walitumika katika zama pia za Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam. Pale Nabii Suleiman alipotaka jambo lake, mtanifanyia nini juu ya huyu mwanamke ambaye aabudisha watu jua, ili nimdhalilishe, amjue Mungu, ate kuabudisha watu jua na kuabudu yeye jua, amjue Mungu, amwabudu Allah, na vile vile au aslimu pamoja na nchi yake nzima islimu. Miongoni mwa mambo yaliyompa izza, yaliyompa utukufu na ukubwa, yaliyompa nguvu Nabii Suleimani ni kule kuwa yeye alikuwa wamiliki majini, marohani. Hawa majini wema ambao walimsaidia yeye katika kazi za Mungu, walimsaidia. Leo akisema wanadamu hakuna uhusiano wa jini na binadamu, basi mtu yuko kenkiza cha kutojua hata Qur'ani yenyewe, japokuwa yuiswalisha. Yuko kwenye kiza pia haijui hata Qur'ani anayoswalisha, kuswalisha wenzile, lakini yuisoma kama kusoma nyimbo na kama kusoma taarabu na mashairi, lakini hajui kumbe yuwasoma aya katika surati Namli, aya surati Namli aya 39 inayosema qala afritu minal jinni ana atika bihi qabla an takuma min makamika wa inni alayhi laqawiyyun amin. Vile vile qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Angalia maneno mazito haya. Majini hawa wema ambao marohani wamwambia Nabii Suleimani, ili wewe umdhalilishe Balqis, mfalme wa kike anayeabudisha watu jua, ni sisi tumtwalie enzi yake, kiti chake cha utawala, lakini kina umbali wa kutwaliwa. Kiti chenyewe kiko India, kama mfano wewe uko Kenya, kiti kiko India, au Tanzania, kiti kiko India. Kisha wakamwambia sisi tutakitwaa. Akasema wa kwanza katika jini ambaye ni Afriti, ni mtukutu, yani yeye hatulii, ana hekima nyingi na akili nyingi. Mimi nitakuletea kiti kile, enuka hapo ulipokaa usimame juu. Ukirudi chini ukikaa, kiti nishakileta kutoka mji wa mbali wa Sabai. Mji wa mbali wa Sabai, nchi ya mfalme wa kike aliyeabudisha watu jua, Balqis. Mfalme Balqis, Nabii Suleimani ataka kumdhalilisha ili apate kumjua Mungu wa haki na Mungu wa kweli na Mola muumba wa kila kitu.
Asiite jua Mungu na akaabudisha wananchi wake jua. Lakini akatokea mwingine katika jini rohani, jini mwema, akamwambia Nabii Suleimani, mimi kukaa kwako mpaka kuinuka kwako mpaka urudi ukae tena ni muda mrefu, dakika nzima hiyo, 1 minute itapotea, lakini mimi naweza tumia 1 second nikakileta kutoka hapa, kutoka kule kilipo nikakileta hapa. Kutoka mfano wa nini? Kutoka Kenya kiti kiko India kikaletwa Kenya sasa hivi. Akamwambia utafanyaje? Akamwambia funga mato yako, zishikanishe kope mbili, ya juu na ya chini. Ukizifunga hivi, ukizifungua kiti ishakuletea within a second, within a second. Jamani, haya mambo ambayo yana uwezo wa Mungu kwa viumbe wake hawa majini. Majini si kama binadamu. Someni Qur'ani vizuri, asema Nabii Sulemani huyu huyu, udhuha shahru wa rawauha shahru, alikuwa akiwapeleka majini akienda nao kwa mwendo wa mwaka mmoja kwa mwezi mmoja, na akirudi kwa mwezi mmoja, kwa safari ya mwaka wao kwa mwezi. Angalia kiti kutoka India kuja Kenya kwa dakika moja, kwa Nabii Sulemani ainuke akae tena, kiti kishafika. Lakini mwingine amwambia kwa sekundi moja, kwa sekundi moja, funga macho, ukifungua tayari kiti hichi hapa. Na Nabii Sulemani alipofunga macho kwa uwepesi huo, akifungua kiti hichi mbele ya uso wake. Hii ina ishara gani? Hii ina ishara gani ya kwa Nabii Sulemani apata uwepesi? Lau kama ni yeye angetumia wanadamu wenziwe, kungekuwa na safari za masafa na masiku na miezi na mwaka au na miaka. Kwa sasa tunatumia vyombo vya kusafiria kwa mfano kama huo. Hizi ndege mwaziona angani, leo waweza toka Mombasa mpaka Nairobi kwa ndege kwa dakika 45 tu. Pia bado utumia masaa mingi, yani utumia madakika mingi. Mombasa na Nairobi si hapa na hapa, lakini Kenya na India. Lakini kuna ndege yaondoka Kenya, itaondoka usiku wa leo, itafika India kabla ya asubuhi kesho kwa wepesi. Na safari hizo zamani zilikuwa hazina vyombo, mtu aweza kwenda safari za mbali kama hizo kwa miezi mitatu mtu yuko safarini, miezi 6 mtu yuko safarini ndo afike kule endako, na mambo mfano kama huo. Lakini taskhir, kuna wepesi wa kulainishwa mambo yakafanywa wepesi kwa hawa ndia za majini marohani ukiwa nao. Nabii Sulemani alikuwa nao kama inavyosema Qur'ani, wahushira li Suleimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayr, akawakusanya Nabii Sulemani jeshi lake la majini na la watu na la ndege wa angani. Na kilichoanza hapa majini, hizi aya nyingi utaona Mwenyezi Mungu akitaja baina ya binadamu na jini, anza na jini, kwa jini alikuwa mbele. Hata kuumbwa kwao waliumbwa miaka 2000 kabla ya binadamu, yani waliumbwa mbele yetu. Kwa hivyo wao waona mbali, waona mbele kuliko tunavyoona sisi. Hao majini ni maaskari pia vile vile wa kukuonesha hatari inapokuwa ya kukabili. Tunao vitwani, watu wasema urongo, ni ndoto, ni kuota, ni fikra, ni wazimu. Eka wazimu na wewe fanya wako. Kama rohani wazimu, kwa nini nawe hujitii wazimu wako? Nani apendaye wazimu?
Kujifanyisha, kama kujifanyisha watu wapata pesa wakijifanyisha, na wewe jifanyishe upate pesa. Wewe pia wataka pesa, wewe pia una ndaa ya pesa pia, na wewe jifanyishe upate. Mwanadamu ashindwa wapi kutafuta pesa? Lakini kuna watu watia ila. Sasa nyinyi wenye marohani, kwa dalili zile 70 nilizozieleza na ziko zaidi ya hizo nitakujaeleza siku za nyusoni, msipuuze kipawa chenu, msipuuze marohani wenu, na msiwasikize wapinzani wenu. Wale ambao wao hawayahisi mnayoyahisi, hawayaoni mnayoyaona, wala hamuonini, hamutamani mkapata kile ambacho mwatamani mkakipata, wao hawatamani wakapata. Ndio maana wana kijicho, ndio maana wana husuda, na ndio maana wanapingamizi. Wao watapinga, mwenye kupinga hupinga, hata kama mvua yanyesha, yeye asema hakuna mvua, mvitonetone tu hivi. Mara mvua hilo bwali linaingia ardhini, watu waogelea pamoja na majumba yao na wanyama wao. Ndio amini sasa, mvua hii twafa, twaghariki, twazama, twabebwa. Yaani kuna watu wengine hata ili kaburi pia hawaliamini. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akasema hata zurtumul makabir, mpaka miili yao pia itakapoamini siku ile kaburi litakapozuriwa na mwili wake, litakapotembelewa na mwili wake, siku ile watumbukizwa, ndio hati waamini kuna kaburi. Si maajabu haya? Kwani wanataka kusema yeye alikuwa haendi makaburini, alikuwa haziki watu. Lakini imani ya kuwa kaburi liko yuwasahau, amwasi Mola wake na yuwakadhibisha neema za Mola wake, na mpaka mwisho amtukana Mola wake, lakini hajui kama kuna kufa. Ati atakuja yakinisha kukubali kufa kuko siku ile watu wa kwenye nini? Kwenye kaburi, ndo asema hivi naingia kaburini. Ndio wazindukana kuna chombo chaitwa kaburi. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari kwa mtu ambaye ana tabia tu yeye za kupinga pinga, za kukataa kataa, na vile vile za kufanya nini? Wengine hata si kupinga na kukataa, za kuhusudu husudu. Aona wewe ukiwa na rohani utamshinda bahati, utamshinda mali, utamshinda ukubwa, utamshinda umaarufu, utamshinda kuelewa, utamshinda nini? Kufahamu na mambo kama hayo. Sasa nazungumza na wewe mwenye rohani ambaye ushajijua unaye kwa dalili zote nilizozitaja mimi 70, kama unataka kama ni mbili unaye. Sisemi kwa ambaye hana dalili hizo hana, pia anaye, lakini huyu mwenye dalili amedhihirikiwa, amebainikiwa kwa yeye anaye, kwa njia ya kuwa moja kwa moja yeye wake ni active, rohani wake ni mtendakazi, rohani wake yuko katika majukumu ya kuelewa, na rohani wake yu hai kifahamu na kiakili. Kwa hivyo wewe mwenye rohani, kuna mambo atakiwa uyajue. Ikiwa wewe wajihisi unaye rohani, au rohani wako yuwapanda japo hazungumzi, au yuwapanda akazungumza, au yuwapanda akajiongoa akaimba nyimbo za marohani, au yuwapanda akatamani kuteza ngoma ya Kiarabu au ngoma ya Kilinge itakayo yeye, au pengine yuwapanda akaeleza habari zinazotokea au zitakazotokea, au pengine yuwapanda akajieleza na yeye nani na atoka wapi na asilia yake yeye ni kabila gani. Wako marohani ambao kwenye miili ya wanadamu hukita, yani hutua, yani hutumikia kiwiliwili kile, akafanya reaction, akafanya matendo yake kupitia viungo vya mwanadamu yule. Si lazima rohani atoke ndani ya mwili wako ajitokeze mbele za watu, lakini rohani ana uwezo wa kutumia viungo vyako 360 akajibainisha kwa umbo lako, akazungumza kupitia ulimi wako, akasikia kupitia sikio lako, akatizama kupitia jicho lako, na akafanya harakati zote hata kugusa kupitia mkono wako. Kwa sababu mwashea Uko ule ukuruba wa majini na watu katika nini? Katika maumbo yaliyoumbwa na Mungu. Na Mwenyezi Mungu awakurubisha watu wawili hawa. Hatosema katika aya yoyote jini, ila atasema insi. Wama khalaqtul jinna wal ins. Angalia maneno. Hatukuwaumba majini na watu. Haiwi kwa Mwenyezi Mungu atasema tu jini, hata kusema mtu. Awafungamanisha, awaweka pamoja, awashirikisha, vile vile awafanya katika mambo ya ushirika. Hasemi Mwenyezi Mungu ila akisema minal jinnati, kisha asema wannas, kwa majini na watu. Angalia walivyokuwa pamoja kila mahala, na aya nyingine na nyingine na nyingine. Kwa wale wenye kutaka kufanya bahth, utafiti, watayaona hayo. Kwa kila mahala panapotajwa jini, mbele yake kuna insi, kuna mwanadamu baada ya jini. Hawa wana usuhuba wa karibu sana kuliko viumbe wengine. Ni ngumu sana Mwenyezi Mungu kutaja mwanadamu kisha kataja malaika mara moja moja, lakini rahisi akitajwa jini kutajwa mwanadamu. Sasa kuna ushirika katika umbo lao, kiwiliwili kimoja chaweza tumika na mwanadamu kikatumika na jini pia, yani rohani, kwa sababu yeye hupenda kuwa na usuhuba na mwanadamu rohani, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha wazi, yeye kiumbe cha ikhfia au ikhfa, ni kiumbe ambacho kiko khafiyun, kimejifita. Saa nyingine chataka kisiwe hadhiri mbele za watu, kitumie maumbo ya mtu kwa niaba ya umbo lake. Majini wangejitokeza zaidi maumbo yao, pengine kungekuwa na vitisho, uoga na vile vile kukimbiwa. Lakini wakatumia maumbo ya kibinadamu kwa mwanadamu mwenyewe kumuingia, kumvaa na vile vile kufanya nini? Kufanya ushirika naye katika viungo vyake. Hivyo jini akitaka kula chano si lazima atokee mwenyewe kwenye mwili akae kwenye kiti ale chano. Aweza kula chano kupitia mdomo wa huyu kiti wake. Kwa chano kitaletwa mbele ya yule mwenye rohani na atakula yule mwenye rohani, kumbe alaye jini rohani chano chake. Haya mambo kidogo mazito, lakini tujifunze kuwa wewe ambaye ushadhihirikiwa, wewe ambaye unaye rohani, wewe ambaye dalili za marohani nilizozitaja wajua kwa unazo hata kama ni mbili, hii ni dalili ya wazi kuwa wewe rohani wako ni hadhir, rohani wako ni active, rohani wako yuwawajibika, yani yuko katika utumizi wa viungo vyako. Hasa basi, nyumba yenye rohani na mwili wenye rohani zikishirikishwa sehemu mbili hizi, nataka leo niwafunze kuwa nyumba hiyo yatakiwa ifanyiwe nini? Mafukizo, ibukhurishwe, itiwe nini? Ifukizwe mabukhuri ya wiki, ya siku 7 za wiki. Yaani katika hizi siku 7 za wiki kuna siku ya Jumapili ndio siku ya kwanza. Yaani Kiarabu hakianzi na Jumatatu kama vile watoto wa skuli. Kwa kwao wao Jumatatu ndio siku ya kwanza, Ijumaa siku ya mwisho ya kufunga skuli. Kiarabu chaanza na Jumapili ndio siku ya kwanza ya wiki. Kitamalizia na Jumamosi ndio siku ya mwisho, Sabti. Sasa kila nyumba yenye marohani au mtu mwenye marohani yatakiwa kwa hii siku ya Jumapili ambayo siku ya kwanza, na nyota inayokuwa angani yenye kuwa na nguvu za marohani shamsia, ni shamsia, nyumba hiyo ifukizwe mabukhuri haya. Nenda katika duka la dawa za kienyeji ununue mabukhuri haya au mafukizo haya, Uifukize nyumba siku ya Jumapili kwa mabukhuri haya nitakayotaja hapa matatu. La kwanza ni sindarus, sindarus. La pili ni labani dhakar, labani dhakar. La tatu ni udisalbi, yani udisalbi. Vile vile siku ya Jumatatu ifukize nyumba yako wewe mwenye rohani, kwa sababu Jumatatu nyota inayotawala anga ni ya Zohali. Ifukize nyumba yako kwa ambari safi, ambari safi, nyoa la tausi, nyoa la tausi na miatu sail, miatu sail. Siku ya Jumanne, kwa vile nyota yenye nguvu angani ni ataridi, ifukize nyumba yako kwa mabukhuri haya yafuatayo: sundul ahmar, sundul ahmar, kishri, kishri na mihlaba, mihlaba. Siku ya Jumatano, kwa vile nyota inayoangaa ya maruhani ni Mirikh, ifukize nyumba yako kwa udil bahari, udil bahari, au wengine wasema zinduna, zinduna na rakil ghazal, rakil ghazal. Siku ya Alhamisi nyota inayoangaa ya maruhani ni kamaria, kamaria. Ifukize nyumba yako kwa uvumba mwekundu safi, yani jawi. Uvumba mwekundu safi, jawi, udil hindi, udil hindi na zafarani ya nyuzi, zafarani ya nyuzi. Siku ya Ijumaa nyota inayoangaa angani au iliyo maarufu kwa maruhani ni mushtara, mushtara. Ifukize nyumba yako kwa udi safi namba 1, udi safi wa kijiti namba 1, ambarimaka, wengine waita ambarimaki, na majani ya mreihani, na majani ya mreihani au tembe, mbegu za mreihani. Siku ya Jumamosi ambayo siku ya mwisho ya saba, nyota ya maruhani inaong'aa angani ni nyota ya Zaharia, ni nyota ya Zaharia. Ifukize nyumba yako kwa kandar, kandar, mustakirumi au mustakarumi na kisto, kisto, kisto. Haya ni mabukhuri ya wiki za siku saba kuitengeza nyumba yako iwe ni nyumba ambayo itakuwa haina visirani, haina ugomvi, haina umaskini, haina ufakiri, ufukara, haina sinyo, mtu kujisikia atoke, haitaki nyumba, hajisikii kuikaa, haiona dhiki, haina ndaa, vile vile haina hofu, uoga wowote, na vile vile haina huzuni, ila ni furaha tu. Nyumba pia yatengezwa. Kwa sauti yangu hii ya sauti ya MZIMLE, vipenzi vyangu almustamiina alkiram, eleweni kuwa nyumba pia yatengezwa ikawa nyumba ambayo ina mafunguo, ikakufungulia na isikufanyie nini, mafungo ikakufunga. Leo wangapi katika watu waweza gura nyumba kuingia tu ikawa mfungo kwake, ikamfunga na kila zuri na kila riziki. Ikawa sasa wewe tangu uje kwenye nyumba ulioondoka ulipokuwa ukikaa mwanzo ilikuwa wala vitu kila sampuli, pengine wanunua kuku mzima ukapika ukala, juisi wa blendi za original, wapika juisi original, na vile vile wapika wali, wapishori, kila kitu cha nyumba yako ni kitu chenye utamu na ladha na kitu cha kujitosheleza na cha kufurahisha.
Na vile vile huna matatizo ya kulipa kodi wala kulipa taa wala na mambo mengine kama mfano hayo, pengine kulipa maskuli ya watoto, mafizi. Lakini ukiingia nyumba yenye ukorofi utakuta hayo yote yamebadilika, yamekwenda juu chini. Ingwa kinyume chake, huwezi lipa kodi, taa, maji, school fees, huwezi jitibu. Ukiugua yabidi uende kwa kiosk ukanunue panadoli mbili upunguze maumivu, lakini ukiambiwa hospitali kwa takiwa 5,000 ukatibiwe, huwezi kuzijua shilingi 5,000 hizo utazipata wapi. Kwa hivyo yabidi wewe uwe ni mtu ambaye urudi nyuma. Hizi nyumba zaregesha watu nyuma. Ikiwa nyumba haina kheri, ikiwa nyumba ina ukorofi, itakuregesha nyuma. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, mambo matatu ni neema mtu akiyapata. Ya kwanza, mke mwema. La pili, kipando chema. Na tatu, nyumba yenye uwasaa. Nyumba uliyoingia ina nafasi kubwa ya watosheleza, na nyumba yenyewe pia yazitosheleza hali zenu. Yaani mumfungukiwa, mwala mtakacho, mwalipa kodi kwa wakati, hamuna kutolewa ndani ya nyumba na maajenti na maokshenia na mambo mengine. Nyumba zingine zina ukorofi bwana. Mimi nina neno langu nasema world warning. World warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu. Watu wengine hujenga majumba kwa pesa nyingi za haramu, wao wenyewe zikawashinda kukaa wakazikodisha, ajaye pia akashindwa kuikaa nyumba, ikawa sasa ni mtihani, yabidi atolewe au atoke nyumba, hana uwezo wa kuilipa. Nyumba zingine huko alikotoka mtu alipokuwa akikaa alipa kodi vizuri, hana ukorofi, lakini kuja nyumbani kwako tu wewe ankuwa hawezi lipa kodi, hawezi lipa taa wala maji, mpaka wamwaziri mwenzako wamtia kwenye nini? Wamtia kwenye aibu, kumtangazia na kumtoa mtaanako upe watu waone kama wewe shujaa, wamwazirisha mtu wako, mpangaji wako au mwenzako. Hao wenye majumba wengine ni visirani, wana mikosi, na mikosi ile wewe ukiingia katika majumba yao wabeba mikosi. Si wewe ulikuwa hutaki kumlipa kodi. Hakuna ambaye hataki kumlipa kodi mwenye nyumba, kwa sababu ya kujua kwa nikimpa kodi yake nitakaa kwa amani na nitakaa muda ni utakao kwenye nyumba yake na nitakaa kwa furaha, bila kuletewa hii barua hii ya auctioneer, wala bila kufanywa nini, kuja kutolewa na kutupwa nje na vyombo vyangu. Hakuna mpangaji anayetaka hilo. Lakini saa nyingine akiingia tu ndani ya nyumba, ameingia kwenye nyumba ambayo ilijengwa na mwenye nyumba alijenga akiwa na janaba, pengine amfanya kitendo kichafu cha kulala na mwanamke, kisha hakuoga, hakunuilia nia ya kutahirika, anaoga pengine kwa maji ya kujimwagia tu bila kusema na waitu rafa alhadath alakbar na waitu rafa aljanaba, naondoa mimi hadath kubwa na ndogo, naondoa uchafu wa janaba. Haya mambo saa nyingine holelalela, yani yatokea. Saa hii nyumba ngapi nkorofi? Saa hii nyumba ngapi nkorofi na wenye majumba makorofi? Hawezi kukustahimilia wewe hata kama ni nusu mwezi umpita au mwezi mmoja, hawezi kukustahimilia, ila pesa ile atakutoa nayo nyumba kama hujampa renti yake, yani kodi yake. Na wewe uko ulikotoka ilikuwa wafungukiwa kweli. Sasa basi, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, wewe ambaye ni mpangaji, wewe ambaye umpoa nyumba na mwenye nyumba, wewe ambaye urent, kiwa mwenye nyumba alijenga kwa hali mbovu hiyo au hali mbaya, ili wewe uje uteseke, uharibikiwe na uvundikiwe, Wewe itengeze nyumba, usitengeze kwa tofali wala kwa bati wala kwa msumari. Huko sikutengeza nyumba, huko kuigota nyumba ya watu, kuigonga gonga, kuitia nini, nyufa na tundu. Itengeze nyumba kwa kuifungua, itoke kwenye ukorofi iingie kwenye furaha. Ile nyumba yenyewe, hata kama wengine walikuja mbele yako wakatoka kwa sababu ya kushindwa makodi au kuiona nyumba haina baraka, wewe kwako iwe ni baraka. Hili ni jambo zito, mpaka mtafute mwalimu kama mimi, uje kwangu utake nikuitengezee nyumba au nikupe mwelekeo wa kukwambia fanya haya ili uweze kuikaa nyumba kwa furaha na uweze kuikaa ukadumu, na vile vile ikawa si korofi kwako. Kuna nyumba ni korofi, hazina neema yoyote ukiziingia, isipokuwa ufukara utakuzidi. Na nyumba atakiwa iwe na neema, ule kama walavyo wenye neema zao. Leo wewe ukila walawali huna mtuzi, walawali kwa chumvi, maji ya chumvi au munyu, maji ya ndimu, sijui limao yakamuliwe ndio utie juu ya wali ule, wali mweupe na kijimaji kikali cha ndimu, ndio mchuzi huo. Kuna watu wala neema zao za dunia, wala vizuri. Ana kuku wa kukaanga, ana mtuzi, ana wali wa ghali, wali mtamu. Kwa kando kuna saladi, kwa upande wa pili kuna fruits, kwa huku kando kuna juice, na vile vile kwa huku mwisho nako kuna virutubisho vya kulainisha tumbo kama vikopo vya askirimu. Akishamaliza kula, kuna natupa la maji ya madafu la mngojea kusafisha nini? Kusafisha vyombo vya mwili vilivyoharibiwa na chakula. Leo sisi tunashindwa na mabaniani kumpata jamaa yetu akawa na neema mpaka za kuwa yeye aweza kula akanywa na maji, kisha akanywa na maji ya madafu. Nenda pale Marikiti town kwa wale wauzaji madafu, utaona Wahindi waja na mageleni, waja na mageleni yao au tupa waeka pale, akatie dafu, ajaziwe maji ya madafu kwenye yale matupa yake au mageleni yake. Aya, aulize ni ngapi yote, ataambiwa 500, atatoa, atabeba geleni hilo la chakula kwenda kulia na chakula lunch, na kesho ataleta geleni nyingine, atafanya mambo kama hayo. Leo Muhindi huyu huyu baniani hali chakula bila maziwa mazito. Sasa angalia kadiri anavyokula pilipili kwa wingi, kadiri anavyokula vizima moto kwa wingi. Maji ya madafu ya baridi yazima moto tumboni, maziwa ya kuganda au maziwa fresh yazima. Sasa yeye kila mapilipili kisha ana vyombo wala vya kuuzima moto wake. Ndio maana baniani hata kila pilipili kwa muda mrefu, si kama Mswahili akila kwa muda mfupi. Sisi twala mapilipili hatuna nini? Hatuna vizima moto, hatuna vyakula vyenye kufanya nini? Angalia, na waomba wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, vipenzi vyangu watukufu, kuanzia leo, kama leo wataka upate nusra ya maradhi mingi kwenye utumbo wako, hakikisha kuwa chakula chako chapikwa na bizari nyembamba, kisikose ndani bizari nyembamba. Wenzetu wao waifanya ya unga, tena waitia na virutubisho fulani, waifanya kama mfano wa achari.
Kwa kila chakula ataiteka na ile bizari itanganye kwenye ile tonge ale pamoja. Lengo lake ni kuwa lende likazime lile joto la nini la tumbo au utumbo. Bizari nyembamba ni dawa ya mambo mengi, yazima moto wa tumbo kwa mwenye alsa, vile vile yakata utungu au yaondoa maumivu ya kuumwa na tumbo, kukatwa na tumbo, na vile vile kuumia kwa tumbo. Wenzetu katika vyakula vyao hawayakosi haya, wayafanya ni kawaida. Watu wakila kibaya wala na kizuri, wakila kikali wala na kipole, wakila cha moto wala na cha baridi kuzima. Sisi twala moto kwa moto, hatuambii hii petroli tena wewe ikakiribiti. Hebu niambie mwako wake. Mtu akimaliza kula wamsikia tumbo la msokota, tumbo la muuma, wamsikia buhari linampanda, magonjwa yashafyetuka tumboni na kitwani. Tena baada ya kula kwa badala ya furaha ikwa ni huzuni. Atafuta madawa ya kubukia na masipitali kupelekwa, kwa sababu asipofanywa hivyo usingizi haupati. Anjitesa kwa mkono wa nafsi yake mwenyewe kwa kula kwake sana bila kujua namna watu walavo. Mimi napenda tujifunze namna ya kula, kwa sababu si kila alaye ajua kula. Wengine bwana watumbukiza tu, si kila alaye ajua kula. Wengine watumbukiza tu, bora tonge liingie, lipite kwenye mdomo, liende kwenye koo, litumbukie kwenye tumbo, kisha baadaye likatoke kwenye choo. Huku si kujua kula. Kujua kula ni kujua namna ya wala, kisha wajitibu. Wajua chakula cha moto ukila kwa lazima ule na cha baridi uzime moto ule, kwa sababu usipozima moto utausikia wa kuakia tumboni au mwilini. Tena hapo mambo mengi waanza poteza nguvu, hata kuwa talbasar. Wengine hupoteza mpaka nguvu za kuona. Akishakula vitu vikali macho hufanya nini? Kiza, akawa haoni pia. Nguvu za kuona hana, haoni. Lao atatoka ndani ya nyumba hiyo ende barabarani, yeye atakuwa yuadakia barabara bila kuangalia kagari laja, halioni, mpaka limpige breki ya emergency ghafla, ndo atukanwe na mwenye gari, wewe hauoni chongo eh? Wadakia barabara vipi bila kuangalia wewe? Twatukanwa saa nyingine kwa hizi nguvu kuwa dhaifu, nguvu za kuona. Wewe huoni kijacho, wewe wavuka tu barabara, kumbe kihapo kisha kufikia. Sisi twajiua kwa sababu hiyo. Pia hayo yenye kuzima moto yataka mtu awe na uwezo nayo, awe atakuwa ni mtu mwenye kumiliki, mwenye kuwa nazo pesa na mwenye kufungukiwa pia. Asiwe ni mtu ambaye ni wewe unasema nyumba korofi. Nyumba korofi, hata kama wewe atatokea mtu aje akupe pesa, baada ya dakika 3 4, dakika ya 5, wewe wauliza watu wa nyumba hiyo, pesa zangu sizioni naziweka wapi? Ili mradi tu wewe usiwe na nini pesa, uwe fukara, na pia usiweze kujisaidia katika makulati. Ule vikali kwa kuendelea vikali na vikali na vikali ambacho chenye kupoza ukali huna uwezo nacho. Hasa kuna watu wakila, maskini ya Mungu atakula alichojaliwa kukiona kwa watu. Sasa wewe uletewa chakula, si ukupika wewe kwa pesa zako, utamwambia mwenye kuletea sitaki hichi nitaka kile? Huwezi. Utakula kile ulichopewa, utakula kile ulichopewa. Na wengine upelekea wezi wao vyakula ambao viwashinda. Na tahadharisha, Neno langu la world warning, si jambo zuri wewe kumzidishia fukara ufukara. Chakula kilichokushinda wewe ndio wampa yeye, mboni humpi kile kilicho kizuri wewe ulacho na yeye akala? Kuna watu wana tabia za kuzidi kumdharau huyu mtu ambaye hana alichonacho ila ufukara. Kwa yeye anataka chochote akipelekewa basi watwaa. Ufukara ni kitu kibaya. Vipenzi vyangu, kwa sauti hii ya MZIMLE nikiwaeleza, ufukara ni kitu kibaya. Tusikaeni kwenye majumba tukakubali majumba yetu yawe mafukara, yani hali zetu zikawa na ufukara. Tusikaeni katika majumba tukakosa kuwahuisha, yani kuwafanya active, kuwapa nguvu marohani wetu. Na ukitaka hayo, bukhurisha nyumba, ifukize nyumba yako kwa hizi siku 7 na haya mabukhuri ambayo ninakutajia. Mafukizo haya yaondoa ukorofi, yatengeza nyumba na yamtengeza rohani aliyoko kwenye mwili wako pia vile vile, asikabiliwe na hali mbovu au mbaya ya kwenye hiyo nyumba. Kuna wengine bwana, kabla kujenga nyumba watinda, wakazika, wakaizikia nyumba. Wewe na rohani wako wakaa kwenye nyumba hiyo, rohani wako enda nini? Enda kwa kali ezikwa. Riziki zako zenda kwa kazi zilizozikwa, zitakuwa zikufa, na mambo yako mazuri ndivyo vivyo hivyo. Sasa mimi nikisema kipenzi changu cha sauti hii ya MZIMLE, haya nayoyasema mimi nayazungumza ni maneno, lakini wewe yawaze kama yashakupitia majaratil yaumi, kama ushawahi fikwa katika haya ambayo mimi nakwambia, au haya yakamfika mtu wako, hali ya kuwa mpaka mkakutana familia mwamchangia au vile vile mwamsikitikia, mwampa nini? Mwampa roho zenu pamoja na msaada wenu ili mumsaidie, manake anzongwa. Badala ya mtu kwenda mbele arudi nyuma. Hii ni hali ambayo yatakiwa ndani ya majumba isiweko. Rohani wako, nyumba yako ibukhurishe, yani ifukize. Na mafukizo haya wakati wake wa kuyafukiza si wakati wa jua likiwa lintoka, wala si wakati wa jua likiwa lazama, bali waifukiza nyumba kabla ya jua kutoka, asubuhi na mapema kabla ya jua kutoka, saa 11 alfajiri, saa 12. Na vile vile waifukurisha tena nyumba usiku baada ya jua kuzama, saa 12, saa 1 usiku. Saa 1 usiku kushazama jua, kushaingia nini? Kushaingia mwanzo wa kiza. Usifukize mabukhuri haya wakati wa jua kali. Kwa nini nakuambia usifanye hivyo? Saa hizo ni saa mbaya, ni saa ambazo zina hatari zenyewe. Saa zenyewe zina mwako mkali, za waka, za choma, jua kali, dunia yatokota. Sasa wewe moto usiongeze moto. Kuna watu wapenda kubukhurisha, hawajui saa za kubukhurisha. Akimaliza kubukhurisha yeye ndo asikia vibaya, yeye ndo apoteza fahamu, anguka, yeye ndo ana dhiki na wasiwasi, kama ambaye manake altiwa yeye ule moto wa kubukhurisha kwenye moyo wake au kichwa chake. Hata wakati wa kufanya bukhuri pia ni wakati maalum, mwanzo wa siku au mwisho wa siku. Hizi katika siri za Mwenyezi Mungu na uumbaji wake, vile vile katika siri za tiba na dawa, na vile vile katika siri ruhania, siri za kirohani za kutafuta mambo yakiwa yaanza mwanzo na kheri zake, na vile vile Hata huo usiku wa saa 1 ni mwanzo wa usiku wa mwanzo na kheri zake. Kila jambo la ruhani lafanywa mwanzo. Kwanza waliomba, kisha ndio wakati waingia. Wakati waingia. Vipenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, tuyafukize majumba. Kufukiza majumba kwasaidia nyumba pia itoke maharufu maovu, ubaridi, kuzizima, na nyumba vile vile kutokuwa na baraka, ikawa na nuksi. Imbeba nuksi za watu wengine, na wewe wendajitia ndani ya nyumba kama hiyo, wendajiingiza katika bahari ya nuksi, na wewe uogelee ndani, ukitoka watoka na maji unroa. Untota, unjaa manuksi na visirani, unjaa maovu ya watu, vile vile unjaa ukorofi. Nyumba si yako, hukujenga wewe, unayo hakika ya kilichofanywa wakati yajengwa. Huku ikaa wewe mwanzo, wajua aliyeikaa kabla yako wewe anaifanya nini nyumba? Yaweza ikawa si mwenye nyumba, ni mpangaji mwenzako aliyekuwa kabla yako wewe, kwa matungu yake na mwenye nyumba makosano yake, au pengine katika kutaka ufanye uharibifu na uadui, akafanya jambo ndani ya nyumba hiyo, ili yeye akitoka mwenye nyumba yule, kila atakayeingia kwenye nyumba yake yeye apate ukorofi. Wale wateja wake wawe wenye kuona vituko ndani ya ile nyumba, au wale ambao wakaa walilipa rent wakalipa deposit, sasa wataka deposit zao kabla ya kukaa mwezi wa pili watakatoka nyumba. Nyumba ina nini? Haina furaha, nyumba ina vihoja, na vile vile nyumba haipendezi, inakiza. Nyumba nyingine zinakiza. Leo ukiingia ndani ya nyumba tu, siku ya kwanza, siku ya pili wapata habari mbaya. Sasa wewe bwana harusi unaoa, siku ya kwanza na ya pili na ya tatu kwenda kula hanimuni huko mbali na mkeo. Siku ya nne urudi kuitia guu lako ndani ya nyumba tu ambayo ni mpya, ndio mwanzo ikaa katika, sababu wewe bwana harusi na bibi harusi wako, nyumba hiyo inakuwa ya kuletea habari mbaya. Asubuhi ukiamka wajitayarisha kwenda kazini, kwa bishwa mlango kwaletwa barua na messenger, yani mfanyikazi mwenzako wakupeleka barua.